Halisi, uhalisia, uhalisia halisi, uhalisia.
Dokta, kwani vipimo vinaonyesha nina tatizo gani? Mbona kama unasita kuniambia? Niambie nina shida gani?
Brighton, hebu punguza pressure. Haya mambo hayahitaji haraka. Ugonjwa ni sehemu ya maisha, na mimi nipo hapa kwa kupatia majibu yaliyo sahihi.
Mimi sina pressure na ndio maana niko hapa na kusikiliza.
Okay, sawa. Vipimo vyako vinaonyesha una matatizo kwenye mfumo wa uzazi, hivyo nasikitika kukuambia hutopata mtoto mpaka utapofanyiwa matibabu.
Dokta, ina maana unamaanisha mimi ni tasa?
Hapana, wewe sio tasa, ila hutopata mtoto mpaka utapofanyiwa matibabu.
Dokta, kama kuna uwezekano wa kunitibu, basi nifanyie matibabu. Mimi sitaki kuwa tasa, dokta.
Kuna uwezekano wa kukutibu, lakini kuna gharama zinatakiwa zitolewe.
Hakuna shida dokta. Mimi ninachotaka nipone. Wewe niambie ni gharama kiasi gani zinazotakiwa mimi nitoe.
Gharama za matibabu yako ni milioni 12.
Eh?
Mm.
Nimekwisha.
Huu ndo uhalisia halisi na wala sio hadisi, ndo uhalisia wa maisha na wengi yanawatokea.
Umerizika naye wapi? Wewe alishakulisha limbwata tu, kwani mimi sijui? Endelea kufuga lijitu lisilozaa. Kazi ni kula na kujaza choo tu. Yaani wengine wanafuga watoto, wenyewe mnafuga mapanya. Msukule mkubwa wewe. Wapi na wapi?
Huu ndo uhalisia halisi na wala sio hadisi, ndo uhalisia wa maisha na wengi yanawatokea. Ukimwona mtu analia, jua kuna mwingine anacheka. Uhalisia. Wengine wako bize na pesa, wengine mapenzi yanawatesa. Uhalisia. Ukimwona mtu analia, pembeni kuna mtu anacheka. Uhalisia. Wengine wako bize kusali, wengine kwa waganga wanakesha. Uhalisia. Huu ndo uhalisia halisi na wala sio hadisi, ndo uhalisia wa maisha na wengi yanawatokea.
Safi sana Mangi. Hapa sasa hili jini tumeliweza. Inatakiwa tu ujitahidi kesho ahakikishe amezikwa. Asipozikwa hatujafaulu kafara yetu. Jitahidi sana kesho azikwe.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kesho asubuhi niwaambie majirani ili mazishi yafanyike kwa haraka sana.
Na ukumbuke haitakiwi tufeli kwa hili. Jitahidi sana kesho mazishi yafanyike.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa.
Sawa sawa.
Halo kaka,
Halo?
huku kuna matatizo.
Matatizo gani?
Tenge ameanguka chini na hali yake sio nzuri.
Kwani baba hayupo nyumbani?
Yupo lakini amekataa nisimwambie mtu yoyote.
Okay, sawa, ngoja nimpigie.
Sawa kaka.
Si ndio demu mwenyewe yule? Umeshamuona? Kumbe ndio anga zake hizo. Hebu nenda kumpange mwanangu. Nenda kumpange, wewe ukimpanga mambo ikala hivyo. Mwanangu kuna mtonyo mrefu hapo mwanangu nakuachia mimi.
Baridi kweli mwanangu.
Kweli mwanangu, wewe nenda kumpange tu. Mambo kaa sawa? Wewe utafurahi tu. Nenda kumpange jamaa yangu.
Mwanangu, muda mwingine wewe unazingua. Wanawako nawapa hela nyingi, mimi unanipa hela ya chai.
Mwanangu fanya hivyo. Usijue kibunda kipo, mimi sitakuangusha.
Poa, ngoja mimi nikampange. Mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima. Samani, naweza kuwa na nafasi tuweze kuzungumza kidogo?
Sawa, mimi nakusikiliza.
Basi samani, tusogee hapo mbele kidogo.
Sawa.
Kwanza kabisa nikupe hongera, umependeza sana, na licha ya hivyo wewe ni mzuri sana.
Asante.
Tufahamiane basi kwa majina. Mimi naitwa JB, sijui mwenzangu anaitwa nani.
Naitwa Stella.
Na kingine cha pili dada, tangu nilipokuona nitokea kukupenda sana. Nilikuwa nahitaji niweze kuwa mtu wako wa karibu. Naomba hiyo nafasi kwenye moyo wako.
Unawezaje kumpenda mtu ambaye humfahamu na tumeonana leo tu?
Labda wewe ndio unijui, mimi nakujua. Sema tu ni kwa sijai kupataga nafasi kama hii.
Sasa nawezaje kukubalia haraka haraka hivi na wakati sikufahamu hata vizuri? Hebu naomba muda wa kulifikiria hili.
Kama muda gani?
Siku 2.
Basi naomba uweze kuniachia hata namba yako.
Sawa, andika. 07 48.
Huu ndo uhalisia halisi na wala sio hadisi, ndo uhalisia wa maisha na wengi yanawatokea. Huu ndo uhalisia halisi na wala sio hadisi, ndo uhalisia wa maisha na wengi yanawatokea.
Alo mwanangu.
Baba, habari za hapo nyumbani?
Habari za hapa nyumbani ni nzuri.
Nyote ni wazima?
Sisi wote wazima.
Mbona kuna taarifa mbaya nimepewa kuhusu Tenge?
Taarifa? Taarifa gani hizo?
Nimeambiwa Tenge ameanguka chini, hali yake sio nzuri.
Nani akakupa hizo taarifa?
Kuna mtu ameniambia, kwa hiyo nataka kujua kama ni za kweli au si za kweli.
Ni kweli alidondoka chini, lakini hali yake si mbaya, sio mbaya sana. Na maana hali yake ni ya kawaida tu.
Na ni kwa nini haujanipa taarifa?
Hapo bwana ndo nilikuwa najiandaa na niweke vocha ili niweze kukupa taarifa.
Okay. Kesho asubuhi nakuja kumuona.
Unakuja?
Ndio.
Sasa sikiliza mwanangu. Haina haja ya kuja kumuona. Na maana nilikuwa nimepanga kesho asubuhi nimpeleke hospitali. Kwa hiyo ukija hautatukuta, utakuta tumeshaondoka.
Asipelekwe popote bila ya mimi kufika.
Lakini mwanangu, inatakiwa tumpeleke hospitali akapimwe. Yawezekana ni malaria inamsumbua au tatizo lolote lile linayomsumbua. Kwa hiyo inatakiwa tumpeleke ili akapimwe.
Nimesema asipelekwe popote hadi mimi nifike.
Halo? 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 Shakata simu. Sasa huyu nani amemwambia? Huyu atakuwa ni Adija huyu. Ndo amempa taarifa. Nilimkataza asimwambie mtu yoyote kuhusu hili, lakini ameenda kumwambia kaka yake. Sasa amefanya nini sasa? Hapa isha nasanuka hivi.
Sisi ndo tumekuwa wanyama, wanyama ndiyo sisi. Oh, yani huu ndo uhalisia halisi, uhalisia. Na ndo maisha ya kweli, mengine ni hadisi. Uhalisia. Dunia bonge la bonde, kweli sikufichi. Uhalisia. Ndo tumekuwa wanyama, wanyama ndiyo sisi. Ayoyo. Uhalisia halisi, uhalisia. Uhalisia halisi, uhalisia.
Vipi mwanangu, amesemaje?
Oa, yule kashakubali, hana mbio.
Kweli mwanangu?
Kweli mwanangu, nilivyomuonyesha tu. Oa, jinsi ulivyokuwa handsome, oa. Yule demu mwanangu yani kashakubali kabisa.
Kweli mwanangu umeua. Hebu chukua hii tena.
Hiyo ni ya chai tu. Wewe mwenyewe utafurahia.
Da, hapa sawa. Alafu mwanangu sema nini? Yule mwanamke bwana niambia baadaye nifuate nini? Nifuate namba. Kama unavyojua bwana yule ni mtoto wa kike. Umeona? Sasa pale siwezi kwenda mikono mitupu. Kwa hiyo inatakiwa ujichange change hata angalau kidogo hivi.
Kama shilingi ngapi basi?
Yoyote tu. Imradi ianzie 10,000.
Oh. Wewe tuangalie hii. 30,000 hiyo. Sinatosha?
Ah, hii inatosha. Ngoja kwanza nikajiandae ili niweze kwenda kuchukua ile namba.
Haya, hamna shida.
Oh, yani huu ndo uhalisia halisi, na ndo maisha ya kweli, mengine ni hadisi. Dunia bonge la bonde, kweli sikufichi, si ndo tumekuwa wanyama, wanyama ndiyo sisi. Oh, yani huu ndo uhalisia halisi, na ndo maisha ya kweli, mengine ni hadisi. Dunia bonge la bonde, kweli sikufichi, si ndo tumekuwa wanyama, wanyama ndiyo sisi. Ayoyo, uhalisia halisi, uhalisia, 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 uhalisia halisi,